Bana, inakuwaje mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye exclusive. Niko na mzee wangu wa kuitwa Magunia na Upumbavu. Mambo vipi mzee wangu?
Salama bwana.
Heshima yako bwana.
Marhaba.
Naona mzee unazidi kunawili, mji kama umekubeba sasa.
Kunawili, naweza kunawili kwa sababu unavyojua kwamba najirelax na upande wa sanaa na watazamaji kuanzia siku nyingi sana wananiona wakifungua katika YouTube wananiona Magunia Upumbavu.
Wanaona anafanya maisha yake.
Na katalogi sana, naona napenda sana vijana na naimba, unaona bwana, alafu na shooting, basi nashukuru.
Mzee unaimba?
Mimi naimba.
Kuna raia nilikutana naye akaniambia bwana mzee Magunia yule ashawahi kuwa konda kwenye madaladala, ndio maana vituo vingi vya nchi nzima yeye anatamka kama na rap.
Aha, sawa. Unajua mimi si kwamba natamka kwamba nimekuwa daladala. Kwani mafia ni kwamba napita gari. Naweza kuanza kuanzia Kimbiji, Pemba Nazi, Mapanya, Kwale, Koma, Nyololo, Shunguli, Mbalakuni, Tumuju, Mafia. Inapita gari.
Huku gari haipiti.
Ila tu Nongwa. Unaona bwana, mfano kama nilianza na Nzegide akaniweka sawa, akasema bwana, nikawa katika majukwaa ya CCM. Naona bwana pale Kijichi kuanzia Mbagara, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mwanambaya, Dundani, Mkulanga, Bigwa, Kipalang'anda, Mkenge, Kimanzichana, Kilimahewa, Mkiu, Nyamalonda, Nchopeka, Jaribu, Ngotenya, Chenyanya, Kibiti, Ikulili. Nyamaji, Chumbi, Molo, Luiko, Kanga, Mandego, Somanga, Njiani, Tanango, Miteja, Matano, Ngulukulu, Kiwa, Mavuji, Mandawa, Milumba, Mbwenkulu, Kitomanga, Kilangala, Mchinga, mambo kwa Dolindi.
Mzee, hizi kampuni za mabasi hazijawahi kukutafuta hizi bwana, tukuweke mlangoni kwa sababu utusaidie kushusha abiria barabarani.
Kwamba nashukuru sana kwamba watu madaladala au mabasi kuanzia Baraka, Butilazoni ndugu zangu wale, lakini bado hajaniona. Lakini kwa leo naona kwamba nashukuru sana.
Unaonekana.
Naonekana kuanzia Nangulukulu, Kiwa, Mavuji, Mandawa, Milumba, Mwekulu, Kitomanga, Kilangala, Mchinga, mambo ya Dolindi.
Sasa
Mwambie ngoje nazi moja, Nkwaya, Lusula, Luyokwe, Nolela, Yangawale, Njonjo, Madangwa, Ntegu na Namba, Papula, Ndambi, Ndumbwe, Changalawi, Mbuo, Iyale, Msita, Mikindani, ndo kwangu mimi.
dunia hii. Sawa, sasa mzee tuweke sawa pale nyumbani na mama na hizi harakati za kucheka cheka pale. Ukikaa naye kitu gani huwaga unamwambia ili aweze kucheka zaidi?
Kwamba mama anakasirika siku tunapika bamia na matembele.
Akipika bamia.
Lakini tukipika pilau anafurahi sana. Sababu nilikuwa na mwanamke wa kwanza akaniletea matatizo wakati natafuta sanaa. Na kwenda kwanza nilianza na maembe, nikatoka nikawa pamoja na mtu mmoja, kijana mmoja keki. Akaniambia bwana wewe ufai, lakini leo mimi nashukuru kwamba nipo hapa katika radio. Naona bwana wewe mwandishi wa habari, yani dunia wanitambue, na wale wote wale kwa bwana hawafai, basi mimi nafaa kwa kuanzia leo.
Sawa, tukizungumzia gunia kwa wakulima wanajua ni kifaa cha kuhifadhia mazao. Na wewe umejiita mzee gunia upumbavu. Sijui
Upumbavu magunia.
gunia upumbavu.
Magunia upumbavu.
Magunia upumbavu. Kwa nini ilikuja hii magunia upumbavu?
Aha. Kwamba yule alikuwa ananichezesha jina langu, nilianza magunia kununua nunua tu matupu mwaka 80. Naona bwana mpaka sasa ikawa naitwa Magunia. Na makazi yangu niko Mbagala Mission msikitini pale. Sasa Magunia upumbavu, na yule akaniweka cheza upumbavu, maana yake kwamba nachekesha. Nachekesha, nalia, naimba. Naona bwana ndo wakaniita Magunia upumbavu.
Sasa anayetazama anataka kuona kweli mzee anaimba. Hem, twende hapo. Fanya kama unatuimbia.
Asante. Salamu baba na mama, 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 nivikile chikandanga na ming'oko mbenkuya. Salamu baba na mama, wa Mtwara na Masasizi wafikie. Natuma salamu zenu mbenkuya. Nangalimaika kila kitu nimefanya, lakini bwana kazi nyingi bwana ndo sifanikiwi. Nalia sana. Bagala, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mwanambaya, Dundani, Kulanga, Bigwa, Kipalanganda, Mkeke, Kimanzichana, Kilimahewa, Mkiu, Malonda, Njopeka, Jaribu, Ngotanya, Chenyanya, Kibiti, Ikulili, Mbenkuya.
Mzee itabidi nikupeleke sehemu ukarekodi hii kazi. Mimi nataka pale nyumbani ukaga na mama ushe kumwimbia imbia hivi. Mama yetu yani kwako.
Nilimwambia kwamba mimi ni mwimbaji. Naona bwana nilipiga kitu kimoja kikubwa sana. Sikujua kama umeolewa roho yangu inauma, umeshindwa kuvumilia moyo wangu unauma. Unaona bwana, roho yangu inauma ndo maana leo maepe maepe bibi yenu mkimuona mlete. Mimi Magunia.
Bibi yetu Mrs. Magunia.
Maepe maepe bibi yenu mkimuona mlete. Yani wakati namtafuta anaondoka anakwenda sokoni nini. Sasa kama mimi nimetoa tu amekuja tu mambo. Yani na vitu mkichwani.
Mtaani wanakuchukuliaje wale ambao wanakutazama kwenye channel mbalimbali kama Magunia ya Upumbavu, ukikutana nao mtaani?
Aha, wengine wanaambia bwana wewe umeelekea kama ni shekhe, alafu wengine wanaambia bwana wewe mzee sasa hivi naona bwana, kwa nini unafanya mambo ya upumbavu kama hao? Nikasema mimi nimeamua simtazami mtu, ila natazama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kula kwangu mimi ni sanaa, na naomba mimi nife na sanaa. Kama ibada nitafanya ibada, kama kuingia kanisani nitaingia kanisani, kama nitaingia msikitini nitaingia msikitini. Lakini watu wengi walioishiwa mawazo kwa sababu hawanioni nacheza bao, hawanioni na mambo ya ushambenga, hawanioni katika mambo ya ngoma. Au sio bwana? Sasa wanasema wewe bwana, wewe mzee bwana hivi. Lakini Mungu ananisaidia.
Sawa, ukitazama vijana sasa hivi wanakwama wapi katika sekta ya uigizaji?
Aha, vijana hawajathubutu, na vijana wana singeli ya kusemana, na vijana kwamba kiwa mtu wa sanaa manake anajidai na hataki kumsikiliza yule mzee wake, ambapo au kama mwalimu wake yule animfunza sanaa. Tuchukulie kama Juma Nature. Juma Nature amewafundisha watu wengi sana, lakini timu kasambaratika. Lakini Juma Nature kama Juma Nature ninavyoelewa ni sawa sana mimi. Mimi ni mkubwa sana wa sanaa, lakini watu walikuwa wajui. Unaona bwana, mimi nimecheza ngoma ya Masewe, nimeimba ngoma Kimakonde, na mpaka watu wakaniambia bwana sasa hivi shoot ndio kama hivi na shoot. Lakini vijana hawasubutu, sababu akicheza kidogo anataka kuimba nimetoka Afrika nimekuja Malaka ninataka wafe. Sasa hapa sio Marekani, imba mwimbo mzuri ili watu waelewe. Na mimbo ya zamani ni mizuri, mfano kama ninavyoimba mimi.
Hivi ukijitazama mzee Magunia Upumbavu, alafu jidumbukize kwenye siasa, ni engo gani unaweza kugombea, nafasi gani? Mbunge, mwenyekiti wa serikali za mitaa, nataka zile engo zile. Yaani kwa kujitazama wewe mwenyewe binafsi,
Ndugu mtangazaji, unajua mimi wanataka sana waniweke ujumbe.
uwe mjumbe.
Mimi kama mwanasiasa, unajua siasa kwanza uwe na huruma. Sio kwamba watu wamegombana mke na mkewe, unaomba bwana wewe mwanaume unanyima haki mmoja, wote wasikilize. Na kama mwanamke usimwambie unalale hapa, wewe mwanaume uende huko, haiwezekani.
Kwa hiyo wapo wajumbe ambao wanaseti hayo mambo, mwanamke abaki, mwanamume aende kulala kwake.
Na haya mambo kutoka kwa Mungu. Mimi juzi nimeoteshwa, imekuja ndege.
Wewe hapo
Imetua ndege. Lakini nilivyowauliza wajanja, bwana kutakuja jambo kama hivi leo. Wewe mwandishi wa habari unairusha katika redio.
jambo limekuja, sio mbaya. Vipi katika kuwekeza katika kipaji chako cha kuimba sasa, au huku unafanya tu kama kuimba kawaida tu, hujawekeza sana muda?
Kuelekeza vipi?
Yaani kuwekeza kwamba sasa uingie studio utengeneze wimbo wako watu waweze kusikiliza kupitia radio station.
Kwa kweli unajua mimi sijampata mtu ili kwamba wakunichukua mpaka pale. Yaani yule anayenifundisha kesha niona mimi kipaji changu. Mfano mimi hapa naweza kulia.
Nyamaza bwana Babu Magunia bwana.
Mahela. Watu wanakwenda hela.
Wakina nani hao?
Mahela. Baba Luwasa. Mahela. Watu wanakwenda hela. Mwewe Mkata Kabuku Segera Korogwe Bombo Same Moshi Kia Arusha Mabati. Tunalia sana.
Pole sana baba.
Unang'aa kama taa.
Sawa.
Watu wanakukataa lakini unakutaka.
Sasa huku ukiwa unalia, unamwonaje mjukuu wako Diamond Platnumz kwenye michongo ambayo anafanya sasa hivi? Huku ukiwa unalia lakini
Mwanangu. Wajali sana wazee Diamond, tulikuwa unaruka ndege lakini si ndege. Tunakujua sana Chalinze Mdaula Mikese bwana Morogoro Dumila Gailo Kongwa Dodoma Salanda Manyoni Singida Sigenge Tigi Mzege Tinde Shinyanga. Nilimkuta Shinyanga lakini mwana Diamond nione sana mimi.
hajakuona bado.
Mavu. Namba yangu 0715 70 73 78. Diamond waangalie sana. Wasanii wazee tunanyanyaswa. Mimi naona kama hata China bwana hata meno hawana, lakini bwana sanaa yani mimi ni wivu sana. Mwanangu Diamond njoo tucheze.
Sawa, sasa kwenye kampeni zako za kugombea ujumbe utamleta Diamond aweze kuperform.
Kwamba mimi sikutaka uongozi wa ujumbe nikataa mpaka wenyekiti wa serikali mitaa ninapokaa wananitaka, ila sasa mimi nafanya kampeni. Mimi na kitu kwamba nikipiga kanisa tatu tayari anakuwa mwenyekiti wa serikali mitaa. Misikiti mitatu tayari, mimi mtu wa watu. Mimi niko feri na miaka 27. Watu wote wananielewa. Na hapo ninaposema kama wananiona, msubutu mimi kuniangalia, mimi ndo Magunia.
Upumbavu.
Yani leo nimepata bahati ile ndoto mimi nacheza na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika.
Asante sana.
Bwana, kama kuna lolote lile unaweza kumfuata kwenye kurasa zake mbalimbali. Huko TikTok mzee.
Unajua mimi hakuna ninachokijua. Sababu nimesoma la saba.
Ila kuna watu wanajua zaidi.
Wanajua, wananichezesha, wanapata hela nini, lakini mimi sijali hela, mimi nataka kwamba nionekane ili kwamba wenye makampuni waniite nikafanye kazi.
Ukafanye kazi.
Mimi na maigizo au sio bwana ya kuimba, au sio bwana maigizo ya kushuti na maigizo. Yaani ukinieleza leo leo mimi nafanya kazi.
Hivi unasikilizaga wasanii wetu wa kina Harmonize?
Harmonize namsikiliza mtu wa Chitoli.
Unamfahamu wasanii Mwakinyo?
Wote mimi nawafahamu.
Mpiganaji.
Sana sana
Hivi mara pap ulingo huu hapa Mwakinyo na Harmonize, nani anaweza kaanguka mapema kwenye ulingo?
sana. Kwamba unajua mimi sio Mungu, ila Mungu na malaika ndo anajua.
Lakini kuna mtu atapigwa hapa.
Atapigwa, lakini Mungu ndo anafahamu.
Ila si hatujui nani atapigwa.
Kama unavyoona Simba na Yanga, unaona bwana kule amekula tatu na huku tatu, basi ndio hivyo.
Kwa kuotea sasa, kwa kuotea Hassan Mwakinyo na Harmonize.
Naweza kusema kwamba hapo itumike busara, mtu mwenye akili ndo atapigwa.
Mwenye akili.
Maana upiganaje?
Bwana sasa kuna lolote tumelisahau sasa. Kuna lolote umelisahau kuzungumza na mashabiki wako wapya kutoka CMB Bright TV?
Nasema kwamba naomba mniunge mkono na naomba Mwenyezi Mungu niombee dua. Yaani mpaka kufika hapa wengi sana wazee hawajafika hapa. Na vijana namuombeni musiwe na magomvi, matusi. Sanaa si matusi. Mimi kama ninavyomuelezeni nimejua sana vijiji Mikumi, Kilombero, Kibeleke, Ifakara, Lupilo, Itete, Mtimbira, Malinyi na Ntumbo Songea. Kuna mtu amenishika, Mzee Gide. Mzee Gide nashukuru sana, nimekwenda naye Arusha, nimerudi. Naona bwana, tukiomba dua na kitu kikubwa sana sana ni dua.
Hakika.
Hakika. Na nikitaka kwamba kama nikiweza, nikitaka nende nyumbani Lwelu nikaweke kwanza sanaa ya kilimo, sababu sasa hivi mheshimiwa namuombea Mama Samia, Mwenyezi Mungu amjalie. Na watu wa Muhoro nipooa, nimeoa pale Muhoro, Mwenyezi Mungu ajalie.
Kumbe umeoa kule.
Pale nimeoa pale Bi Aisha Mohamed, naona bwana.
Kwa watu wa Muhoro kule mashemeji zako wa.
Unaona bwana, wale nimeoa pale. Naona bwana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Bwana basi sawa. Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.